Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Bwana, ni jambo ambalo limetokea jana usiku. Nadhani unakuwa unakumbuka kabisa kwamba kumekuwa na mzozo kati ya HARMONIZE na MWAKINYO. Hii ni baada tu ya HARMONIZE kutangaza kwamba anataka kuingia katika ngumi na anataka kupigana na professional boxer yoyote hapa Tanzania ambaye ana ubingwa, yani ana mkanda at least mmoja. Kwa hiyo hii issue bwana walizungumza maboxer tofauti tofauti, lakini swala la MWAKINYO kidogo linazidi kupamba moto kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda maneno yanazidi kuwa mengi. Kwa mfano this time around ni kwamba HARMONIZE alivujisha DM za MWAKINYO. Umeona? Yani kuna mazungumzo ambayo alikuwa anafanya kati ya HARMONIZE na MWAKINYO DM, na yale mazungumzo bwana HARMONIZE akapiga screenshot na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram na watu wakaruka nazo huko mtandaoni. Na jana tuliripoti kuhusiana na vitu ambavyo MWAKINYO amemwambia HARMONIZE kuhusiana na yeye kuingia kwenye upande wa ngumi. Sasa leo MWAKINYO ameongezea, amepigilia msumari pale pale, ametilia mkazo kuhusiana na swala hilo hilo ambalo ameamua kulifanya HARMONIZE kujiingiza katika ngumi, ambapo MWAKINYO bwana ameweka maneno katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo haya maneno ambayo ameyaweka hapa MWAKINYO bwana yanaonyesha kabisa kwamba ni maneno fulani hivi ya shombo, na hizi shombo bwana hazijaenda kwa HARMONIZE tu, zimeenda mpaka kwa mpenzi wa HARMONIZE. Hapa tunamzungumzia POSHY Queen. Umeona bwana, hii issue imeenda mpaka kwa POSHY Queen, yani mpaka POSHY Queen naye pia amechambwa vile vile. So ni jambo zito kweli kweli. Nataka nikusomee hapa bila kupotezea muda vitu ambavyo MWAKINYO ameviandika kumuhusu HARMONIZE na POSHY Queen. MWAKINYO ameandika hivi: kama unataka ifike mahali ngumi zifungiwe na nichukiwe na Tanzania nzima, jichanganye. Ameandika hivyo kwamba jichanganye Chimanogo. MWAKINYO amemwandikia hivyo kwamba jichanganye Chimanogo. Nadhani hili ni jina labda la Kimakonde, kwa hiyo amelitaja hivyo ili kama vile kumtania HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo MWAKINYO bwana amemwandikia ujumbe huo Konde Boy kwamba kama unataka ifike mahali ngumi zifungiwe na nichukiwe Tanzania nzima, basi jichanganye Chimanogo. Akakapo emoji ya kucheka. Alafu akasema kwamba albadiri ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Mtu huna kitu, kujifanya unamiliki demu mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Shabashi mufilisi. Ameandika hivyo. Sasa hili dongo limekwenda kwa POSHY. Hili dongo limekwenda kwa POSHY kwamba anadai kwamba HARMONIZE hana kitu, yani hana hela, peche ya lolo, lakini anajifanya kumiliki mwanamke mwenye makalio kama mfuko wa gitaa. Sasa hapa hii amesema kwamba mwanamke mwenye makalio kama mfuko wa gitaa, it means kwamba hapa sasa anamzungumzia mwanamke wa HARMONIZE ambaye ni POSHY Queen, kitu ambacho kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ni jambo ambalo kidogo limevuka mipaka. Hii issue sasa imekuwa sensitive na sidhani kama HARMONIZE anaweza ku back down baada ya hii issue kutokea. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia bwana hii imefikia pabaya kidogo. Sasa moja kwa moja baada ya haya aliyoyazungumza, watu wengi sana wameanza kujiuliza sasa hivi anavyosema MWAKINYO kwamba makalio kama mfuko wa gitaa manake ni nini? Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza hivyo kuhusiana na hilo neno kwenye comment section kwamba linamaanisha nini, na tumefuatilia tumegundua kwamba mtu akikwambia hivyo ana maana kwamba yani mtu anakuwa labda mwanamke anakuwa kama ana makalio makubwa alafu miguu myembamba, yani kama vile gitaa ukiliangalia ni kwamba kuna sehemu ni nene alafu kuna sehemu ni nyembamba sana. Kwa hiyo hicho ndo walichokuwa wanamaanisha ni mfuko wa gitaa, ukiuangalia unakuwaga huku juu kunene alafu huku sehemu nyingine ni kwembamba. So hiyo ndo maana ya MWAKINYO kuhusiana na hilo swala. Sasa kuna peji zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji amesema kwamba bwana, ukiingia anga za MWAKINYO, wameandika hivi kwamba ukiingia kwenye anga za MWAKINYO unachambwa halafu unapigwa ngumi mpaka kumeza maji huwezi. Kuna peji imekuja kuandika hivyo, na hapa watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni kwa sababu hii imeanza kuwa mada ambayo ni very sensitive, kama nilivyosema hapo awali kwamba wadau wengi sana sasa hivi hapa wameanza kulifuatilia hili swala kwa karibu zaidi, hususan baada ya MWAKINYO kuanza kulisherehesha, kwa sababu boxing inakuwaga hivi.
Yaani majigambo, maneno ya shombo, kutupiana vijembe na nini, alafu mwisho wa siku mnakutana ulingoni. Mkifanya hivi kwenye box inatengeneza hype, pambano linakuwa lina radha, watu wanaanza kulifuatilia, na mwisho wa siku hata mkija mkipigana kweli ulingoni, basi watu wanakuja kuhudhuria kwa hali ya juu, pesa inatengenezwa vizuri kabisa. So maybe hii ni kuleta morali, labda kweli kutakuwa na pambano kati yao, au tu labda ni kiki, au kweli wanachukiana, au labda hawa ni mtu ambaye na MWAKINYO na HARMONIZE labda ni mtu ambao ni watu ambao wanafahamiana, kwa hivyo basi wanataniana. So yote hayo yanawezekana. Umeona bwana. Na hapa tukiangalia comment ambazo zimejitokeza, kwa mfano hapa kuna wadau hapa hawajaliacha ili swala lipite kiurahisi. Unaelewa kabisa kwamba wabongo bwana hawana dogo. Na kuhusiana na hiki kitu ambacho amekizungumza MWAKINYO dhidi ya POSHY Queen, wadau wamekuja hapa kuweka maoni yao ya kutosha. Nataka hapa nikusomee comment ambazo tumekutana nazo baada ya wadau kuja kukutana na haya maneno ambayo MWAKINYO ameyazungumza, na this time around amemhusu mpaka POSHY. Watu wamekuja kuweka comment zao hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Msabaha Rashid anasema kwamba bwana, ila chanzo cha hili bifu ni nini? Mbona nahisi kama yale yale tu ya kiki ya kitu fulani hivi. Umeona kuna mtu hapa amehisi kwamba hii itakuwa labda ni kiki tu kwa ajili ya HARMONIZE kuachia video yake ya muziki, kwa sababu yote haya yalianza HARMONIZE baada ya kuposti video ametease video kama vile anapigana boxing, kashinda mkanda, anafanya yuko backstage anavaa kwa ajili ya kwenda kupambana na nini. Kwa hiyo wadau tunajua kabisa kwamba ile ni video ya HARMONIZE inakuja, lakini caption ya HARMONIZE ndio ikaelezea kwamba anataka kuingia kwenye upande wa ngumi. Ndio hapo akina MWAKINYO akaibuka sasa kuja kuleta maneno. Umeona bwana? Kwa hiyo hii yote imeanzia huko. Kwa hiyo wadau sasa wanaanza kuona labda kuna possibility kweli ngumi zikalika, kukawa kweli na mpambano, au inawezekana ikawa tu yote hii ni promotion strategy ya HARMONIZE kwa ajili ya kutafuta kiki, kwa ajili ya kuachia hii video ya huo wimbo. Yote hayo yanawezekana kwa sababu tunajua kabisa kwamba HARMONIZE kwenye swala zima la kuandaa mazingira ya kuachia kazi zake, huyu jamaa ameanza, yani ni genius. Yuko vizuri kwenye hilo swala la kutengeneza attention kwa ajili ya kuachia kazi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Musa Ali 711 anasema kwamba bwana huyo anajikuta nani? Mbona yeye anamwogopa Twaha Kiduku mpaka leo? Kwa mtu anasema dai bwana MWAKINYO umwezi Konde Boy, wewe tulia tu, utahamishwa mpaka mtaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana utafinywa na wachawi wa himaya ya Konde Boy. Haya, wewe endelea tu. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika bwana Makonde raundi hii tutamkosa kwa mtoto wa Kitanga. Kwa mtu mwingine anasema bwana mbona kama umeumia wewe, mbona kama umeumia wewe unaogopa mpambano? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana Makonde akijichanganya, anasema kwamba Makonde kajichanganya, mziki umemshinda huyo. Mwanamke ndo anampa mawazo ya kijinga, atamponza. Atamponza na atamponza. Watu wanahisi kwamba labda hii idea ya kuingia kwenye boxing labda Konde amepewa hii idea na POSHY, lakini ukiangalia jana kuna video zilisambaa mitandaoni zikimuonyesha POSHY akiwa anamsihi HARMONIZE asiingie kwenye mambo ya ngumi, yani asije akajichanganya akapigana, kwa sababu hii professional ni ya watu. Kuna watu wameshafanya hizi kazi kwa muda mrefu sana, wana miaka na miaka kwenye tasnia hiyo. Kwa hiyo yeye HARMONIZE yeye ni msanii, wapi na wapi na mambo ya ngumi, umeona? Lakini HARMONIZE wakati anashauriwa hayo yote na POSHY alikomaa kwamba hivi ni vitu ambavyo yeye anaviweza. Sasa huyu mtu aliyecomment hapa kwamba HARMONIZE anashauriwa na POSHY kwenda kupigana si kweli, kwa sababu POSHY alikuwa anamsihi HARMONIZE asipigane. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii, afa akasema kucheka. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Juma Salimonga anasema kwamba bwana, wako wenye makalio kama mfuko wa mashine wako wapi? Acha taarabu kijana, acha taarabu. Kuna mtu amekuja kumwambia hivyo MWAKINYO baada ya kumsema POSHY kwamba yani baada ya kumsema HARMONIZE kwamba anamiliki mwanamke ambaye ana makalio kama mfuko wa gitaa. Umeona bwana. So hizo ni comment za wadau kuhusiana na hilo swala, na ni swala ambalo kiukweli linaonyesha kabisa kwamba wazi maybe kuna possibility hiyo, lakini sidhani kwa sababu hata uzito wa MWAKINYO na HARMONIZE haulingani kabisa. Hata uzito pia wa HARMONIZE na Twaha Kiduku pia vile vile haulingani. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kukawa na pambano kati ya hao watu hivi karibuni. Kwa hiyo haya yote anaweza kawa tu ni kwamba wanataniana.
Au wanachangamsha tu baraza. Umeona, yote hayo yanawezekana. Lakini kama ukiwa kama mdau unahisi kwamba kweli kunaweza kuwa na mpambano kati ya MWAKINYO na HARMONIZE kutokana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni, na je, kama kweli kukiwa na mpambano, nani unahisi kwamba atachukua ubingwa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.